Karibu katika sehemu ya tatu ya mwendelezo wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Uno la Masikini. Kitendo cha binti kusoma ile message alishtuka sana, akabaki anawaza huku Tino akiwa anachambua rasta. Ni nani kampa umbea? Au ni Jeni? Au ni nani jamani? Binti alianza kupata stress huku akikodolea macho sehemu moja. Njoo keti hapa, mimi naondoka, alisema Tino na kumtazama binti akiwa katika lindi la mawazo. Tino aliinuka taratibu na kumchukua binti akamweka chini taratibu sana. Acha mawazo, njoo nikusuke fasta niondoke, alisema Tino. Ilibidi binti akaketi pale chini. Tino akaendelea kumsuka mpaka akamaliza. Tino, hivi unanipenda kweli? Da, mimi hata sielewi, ila nikikumbuka najisikia raha, nahisi nina kitu ndani yangu. Nashukuru kama nimekuwa furaha kwako. Mimi ninaposikia ukinitekenya kwenye nywele nasikia utamu hadi natamani tena na niliyo. Nini unatamani? Tino alimtania. Na nilii, alisema binti na kucheka huku akiufunika mdomo wake kwa aibu. Haya bana, mimi sisuki tena. Kwa nini baby? Nina njaa, alideka Tino. Jamani, chapati zipo, kula usijali jamani. Binti aliinuka na kuchukua chapati akaweka mezani na kumnawisha mikono Tino. Ule ushibe, alafu please kimoko tena, Tina alisema na kucheka. Baada ya Tino kumsuka vizuri, binti aliamua kuondoka. Jamani, si uoge kwanza? Oh, bafuni wapi? Kwanza sina taulo. Jamaa alikuwa mbishi sana katika swala zima la kuoga. Njoo nifuate. Binti alimuita na kumpeleka bafuni, akamwandalia kila kitu. Tino alipomaliza kuoga aliaga, ila Tina aliamua kumsindikiza hadi barabarani. Baby, thank you for your company Tino. Please, naomba usiniambie haunitaki, alisema binti huku uso kaukunja. Sawa, basi tutakuwa wote bati kukuhudumia mpaka nikipata kazi, okay? Alisema mtaalamu. Haina shida, mimi sihitaji huduma nyingine zaidi ya kuwa mpenzi wako. Ninachohitaji ni mapenzi tu, nitakuheshimu sana. Basi haina shida. Walipokuwa wamesimama kituo cha barabara, binti aliingiza mkono kwenye maziwa yake akatoa simu ndogo. Aliinunua alipoenda kwenye banda la movie, kwani wanauza pia visimu vya button. Una namba ya Nida kweli wewe? Binti aliuliza. Yes, ninayo. Perfect. Shika hii simu na hii hela, alafu kasajili line yako, alafu unitafute wiki ijayo, nafikiri utapata simu nzuri. Sasa hivi hali yangu sio nzuri. Asante sana, nitakutafuta, Tino alisema na kupokea simu ile. Mara ilipita gari fulani pale, wakashusha kioo. Oya Tino mwanangu, vipi? Huku upo na mtoto mkali eh? Alisema mdereva wa gari ile akisimamisha gari. Ya mwanangu Tony, vipi kaka? Aliuliza Tino. Kumbe yule jamaa alikuwa mshikaji wake kabisa. Poa, ngoja niwahi, naenda Boko mzee, alisema yule kijana, kufanya kama anaanza kuondoka na gari. Ah, mani mzee, mimi naenda Boko, nipe lift mzee, alisema Tino. Pamoja, wahi. Tina, bye, nitakutafuta basi, alisema mtaalamu. Poa, bye. Gari hiyo aliyopanda Tino ilianza kutembea kwa spidi sana. Tino aliketi siti ya mbele na dereva pembeni kwenye usukani. Katika kupiga stori, Tino alisikia amekabwa koo kwa nyuma. Kumbe kulikuwa na watu wawili kwenye siti za nyuma za gari ile. Tony mama, alisema Tino baada ya kukabwa. Mara wakamfunika macho na kitambaa cheusi, halafu wakampiga staili fulani ya kiufundi, naye akakata moto. Gari lile halikuelekea tena Boko, lilikatiza barabara ya Salasala kama vile dereva hana akili nzuri, na mtaalam Tino alipelekwa maeneo ya kifichoni sana. Baadaye mida ya saa 3 usiku, Tino alishtuka akiwa amefungwa mikono na miguu, akiwa kwenye kiti maalum ambacho asingeweza kutoka mpaka afunguliwe. Mwanangu Tony, mbona unaniteka tena? Aliuliza Tino. Tulia, hii kazi ya mtu mkubwa sana. Mimi nimeambiwa nikulete hapa, Subiri, hakuna mtu kukuumiza. Huku Mbezi, Tina alisubiri Tino amtafute sana bila kujua ametekwa na wahuni huko. Yaani mimi huyu hata simuelewi, alisema binti. Mara Jeni naye anaingia. Shoga mambo, alisema Jeni. Tina akamwangalia vibaya sana, anajua kabisa yeye ndo kamwambia mheshimiwa kwamba yupo na Tino. Mbona waniangalia vibaya hivyo? Aliuliza Jeni. Hivi Jeni, kwa nini una roho mbaya kiasi hicho? Alisema kwa hasira. Jeni akashtuka huku akivua heleni. Nimefanya nini tena Tina? Kilichokutuma umwambie mheshimiwa kwamba mimi niko na mwanaume ni nini? Aliuliza tena. Nini? Mimi nimwambie mheshimiwa kweli Tina? Alikana. Kumbe nani? Sasa ni nani mwingine anayejua kwamba mimi nilikuwa na Tino kama sio wewe tu? Jamani Tina, mimi kweli sijamwambia. Ni wewe mwanaharamu, halafu unakataa kwangu, hauna hata shukrani, aliongea kwa hasira. Kama ndo hayo tu shoga, mimi nitahama kwako, hamna shida. Simu ya Tina iliita na alikuwa anapiga Dickson. Hello, aliongea binti. Hello, mambo Tina, aliongea Dick. Safi tu jamani, za uzima. Uzima uko poa vipi? Tina upo na Tino hapo? Alisema mtaalamu. Hapana, Tino niliagana naye muda sana. Kwanza nilijua yeye ndo anapiga. Hapana, sijamuona bado. Atakuwa wapi jamani? Achana naye bwana, ni mtu mzima yule. Vipi hivi wewe mtoto unakaa wapi? Maana naona unang'aa hatari, alianza kumsifia. Nakaa Mbezi Kimara. Oh, kesho nitakuwa huko. Vipi tunaweza kuonana tuongee? Hapana, kwani wewe unataka tuongee nini? Ah, unajua Tina, mtoto mzuri kama wewe unapaswa kukaa sehemu fulani hivi amazing. Unavyopendeza, nilitaka tule bata wawili kesho jamani. Du, Dickson, nitakupa namba ya rafiki yangu labda, lakini mimi hapana kwa kweli. Mimi niko na rafiki yako, siwezi kula bata na wewe, alisema Tina. Jamani Tina, taratibu, usiwe na papara. Unajua wewe ni msichana mrembo, unapaswa uishi maisha mazuri. Vipi utakubali nikununulie kagari kadogo kakutembelea? Binti alikata simu kwa hasira. Hauna jipya wewe. Dickson akapiga tena, lakini binti akakata. Jeni jamani, si upike eti. Nina njaa halafu kichwa kinauma sana eti. Aliongea vizuri na shoga yake, halafu akafunua kitambaa kwenye nywele. Umeenda kusukia wapi shoga? Mbona umependeza sana leo? Hapa hapa ndani kwetu, binti aliongea kwa furaha na kuchukua mafuta anapaka upande wa mbele wa nywele ili rasta zisiume. Nani kaja kukusuka jamani? Wewe ulikuwa na Tino huku leo? Ndiye kanisuka, aliongea huku akitabasamu. Muongo kweli bibie, yaani Tino anasuka vizuri sana Jeni. Jamani, yule kaka kumbe ana uwezo hivi, alisema Jeni. Yaani, alisema binti Tina, lakini sijui yuko wapi. Naona kama vile mapicha picha rafiki yake ananitaka, sijui ndo ananipima kama mimi malaya. Haha, ngoja mimi nipike jamani, alisema binti Jeni na kuinuka. Asubuhi saa 2 kamili katika lile eneo ambalo Tino alikuwa amehifadhiwa, alikuwa na njaa sana. Kwa nje ya jengo lile ilipaki bonge ya gari, mara akashuka mheshimiwa, kumbe ndio aliamuru mtaalamu atekwe kwa sababu alikula chombo yake. Wale vijana waliomteka walimsujudia, akapita na kuingia ndani. Naombeni wote mtoke nje, nibaki mimi na kijana huyu tu, alisema mheshimiwa na kuchomoa bastola yake iliyokuwa kwenye kiuno, halafu akaikoki. Sawa mkuu, walisema kina Tony na kutoka nje. Walipofika nje, mzee alibaki ndani akiongea na Tino. Da, asije akamuua mshikaji, Tony alisema, maana japo alimteka Tino na rafiki yake, sema tu mkwanja ndio tatizo la usaliti. Ndani Tino na mheshimiwa walizidi kuongea mambo ambayo hayakusikika nje na wala haikujulikana wanaongea mambo gani. Mara ikasikika milio ya risasi kama mara tatu hivi. Sauti za bastola zilisikika kule alikokuwa mheshimiwa pamoja na Tino. Mungu wangu, Tony alisema kwa mshtuko. Halafu mheshimiwa alitoka ndani na kupanda gari yake akasepa. Kina Tony walipagawa, hawakuamini kilichotokea. Kila mmoja aliogopa kwenda ndani kushuhudia kile kilichokuwa kimetokea.
Ghafla waliona Tino ametoka kule ndani akiwa mzima wa afya kabisa na wala hakujali. Tino mwanangu, Tony alisema, hajakushoot? Amna, kapiga zile risasi ili kukata kamba mlizonifunga nazo. Ah, niliogopa sana mwanangu. Haina noma, nipeleke geto mwanangu, Tino aliomba kwa Tony. Uso wa Tino ulionekana usiokuwa na wasiwasi hata kidogo kukutana na mheshimiwa, wala yeye hakujali. Tony alimpeleka hadi nyumbani. Samahani mwanangu wa kuteka, ni swala la mkwanja tu, shika hii hapa. Alimponza na shilingi 50,000. Tino akashukuru na kuzama ndani. Muda huo huo Tina alikuwa akimsumbukia Tino, hakujua ameishia wapi. Jeni, naomba unisaidie kumpigia Diki, halafu umzuge kama yupo karibu na Tino, aliomba binti Tino. Ah, lete namba yake. Tina alimtajia Jeni namba ya Dickson ili aweze kumsaidia kupiga simu ajue kama Tino yupo. Dickson, mambo, alisema Jeni. Safi, ni aje? Diki alifurahi kusikia sauti ya kike. Poa jamani, mbona kimya sana? Alimzuga ili apate gia ya kumuingia aseme ukweli kama yupo na Tino. Ah, mbona nipo jamani, vipi pande gani? Alisema Diki. Niko basi. Haya jamani, alafu rafiki yako Tino simuoni, sijui yuko wapi. Mpo naye hapo au leo uko peke yako Diki? Aliongea kimahaba sana mpaka Dickson akasahau kumuuliza jina. Ah, Tino bwana tangu jana asubuhi hayupo na sijui yuko wapi. Simu pia hana, ningempigia, alisema Dickson. Haya bwana, natamani nikuone, Jeni aliongeza mbwembwe ili Diki asishtuke. Ah, utaniona. Samahani lakini unajua mpaka muda huu bado sijakupata, alisema Diki. Utanijua tu, subiri nitakucheka, alisema Jane na kukata simu. Wote wakacheka kwa nguvu. Anasemaje? Aliuliza Tina. Tino eti hajamuona tangu jana asubuhi. Jeni, kweli kasema hivyo? Ndiyo wallahi. Sasa atakuwa ameenda wapi jamani huyu mwanaume? Alafu vipi jana ulimpa? Jeni aliuliza. Ninaachaje kwa mfano? Niliona na zubaa zubaa nikaingiza mwenyewe. Tamu hiyo, alisema binti. Wakacheka na kugonga kwa nguvu. Ana mauno mwanaume yule, kimoja tu, lakini we haki tena, siwezi kumnyima haki yake. Yani ni Watanga nini haswa wa kule kule, lazima awe mtamu. Mara simu ya Tina ikaita. Aliyekuwa akipiga ni mheshimiwa Christina Daudi Mwaipopo. Aliita mheshimiwa majina yote matatu ya binti yule. Yes baby, binti aliitika staili ya kumchanganya mheshimiwa. Jana ukaona haina haja ya kujibu SMS yangu mimi. Samahani mpenzi, niliogopa sana. Halafu baadaye nikaishiwa na kifurushi ndio maana sikujibu. Sawa, lakini naomba leo tuwe wote chumba namba 61 pale jengo moja. Sawa mpenzi, aliongea binti na mheshimiwa alikata simu. Haikuisha dakika nyingi SMS ikaingia kwamba ameungwa kifurushi cha mwezi, ni kubonga, kuchati na kuperuzi. Dakika 5 baadaye simu iliita tena na sasa ilikuwa namba mpya. Hello, alianza Tina. Hello, mambo vipi Tina? Jamani, sauti nishaijua hiyo mpenzi. Jamani, jamani, jamani. Ulipotelea wapi kwanza? Aliongea binti kwa uchangamfu baada ya kusikia sauti ya Tino. Jana wale washikaji walinipeleka baa. Nilikunywa mpaka nikasizi, alisema Tino kwa kudanganya, kwani hakutaka binti ajue kwamba alitekwa. Jamani baby T, usinywe pombe sana. Usijali, sinywagi mara kwa mara mpenzi. Sawa mpenzi, namba yako hii ndiyo hani. Asante kwa kunirudisha hewani, alisema Tino. Sawa baby, upo wapi? Maana mi naenda zangu Kijitonyama kutembea, tarudi baadaye. Niko home tu leo, nataka nifuatilie ishu ya kusajili line ili nipate hata kazi na mimi. Sawa baby, lakini kazi kama hiyo ila sawa. Okay baby, sikiliza. Hivi unamfahamu dada mmoja anaitwa Mido Baby? Tino aliuliza. Si ndo msanii aliyeimba nyimbo ya Utandu uzandu? Yep, ndio. Kwani kafanyaje sasa? Samahani, naomba unisaidie nipate ukaribu naye, alisema. Ukaribu gani na wewe? Umeshaanza, staki, alisema binti kwa wivu. Sio kwa kimapenzi, nataka tu hata kwenye kushuti video na mimi niwepo, napenda sana nyimbo zake, alisema. Haya bwana, basi nitakwambia nikionana naye, maana mimi sinaga mazoea naye. Sawa dia, sitakusaliti na kuahidi. Baada ya kukata simu, Tino alikuwa amejilaza anatafakari. Mido baby, Mido baby. Alimtafakari huyo msanii wa kike, haijulikani ni kwa nini. Naam, hapo tunaishia katika sehemu yetu ya tatu ya simulizi inayokwenda kwa jina la Uno la Maskini.